Mpenzi mtazamaji, mada yetu ya leo inahusiana na mavazi, mavazi ya kujistiri hasa kwa wanawake. Kuna wanawake baadhi wanavaa nguo, lakini kutokana na maumbo yao wanaonekana nguo hizo hata kama amevaa ya kujistiri, basi inaonekana kama hajajistiri. Sasa je, ni kigezo kipi kinachoangaliwa ili mwanamke aonekane amevaa nguo ya kujistiri na ambayo haijajistiri?
Ya, cha kwanza kabisa swala la mavazi yapi yenye staha kwa mwanamke bado ni swala la kudiskasiwa, lina changamoto.
Yeah.
Swala la linalodiskasiwa kwa mwanamke kwamba pengine ndo mavazi sahihi, cha kwanza tunaangalia livuke magoti. Umeona kama sketi ivuke magoti kidogo, lakini
Na hiyo tutakuja, ndio maana vyuo vingi unapoenda kwenye yale mabango yao kwamba lazima nguo iwe imevuka magoti, kama ni gauni, kama ni sketi, lakini pia kama ni suruali basi iwe imeachia chini.
Na taasisi nyingi za umma zipo hivyo, wanaweka listi ya nguo pale za kuingia nazo. Kwa hiyo nguo ya kwanza ivuke magoti, lakini nyingine nguo isishike mwili. Kwa hiyo unakuta fundi hatujui aambiwe inchi ngapi, lakini isibane mwili.
Nadhani wengi wanazingatiaga hiyo kutokubana mwili.
Mm, mm,
Sasa ukija kwenye hiyo changamoto kubwa inayotokea ni mfano, unajua maumbo yetu tumetofautiana.
mm, mm,
Kuna wale waliojaliwa mashallah, alafu kuna wale wengine saizi ya kati na wengine kimbaombao. Sasa hawa waliojaliwa unakuta ndio wamezingatia vile vigezo, lakini kutokana na umbo lake, japokuwa amevaa nguo ndefu, lakini ikaonekana bado sio, yani sio ya kujistiri.
mm, mm, mm. Kama unavyojua kuna misemo ile ya kisanii wanakuambia shape limeonekana hadi ndani ya dera au ndani ya baibui. Kuna mtu kweli kajaliwa hivyo, amezingatia, amevaa nguo zote za kistaha, tena zaidi ya hivyo, nasema magotini, lakini mwenzako kafika mpaka miguuni. Umeona, nimesema isibane mwili, kaitambaza yani kama lile dera, lakini bado akaonekana, na mtu anapita mtaani ni shida. Sasa
Kama huyo tunayemuona hapo, unaweza ukaona amevaa nguo ya kujistiri, lakini bado kuna kaukakasi.
bado ya sasa, maana yake mtu anaweza kama mwembamba akavaa nguo ile ile yenye vigezo vya kustiri, lakini asitamanishe. Maana yake hapo sio nguo stara, tunazungumzia tamaa, kutamanisha, na mzizi unaanza hapo kwamba kumbe hizi nguo watu wanapovaa ndogo hivi zinatamanisha. Kwa hiyo tatizo linarudi kwenye tamaa, chanzo ni tamaa, mwanaume asitamani. Sasa fika hapo
Kwa hiyo mwanamke yeye akivaa haina shida, ni mwanaume yeye ndo ana shida kutamani kwamba mimi nimevaa nguo yangu nimeona iko vizuri, kwa hiyo wewe kutamani kwako
mwanamke akivaa mm, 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 ndio shida. Kwa hiyo ukiangalia hata kuna nchi kwa mfano South Africa, mavazi wanaovaa shule za watoto wa kike unaweza ukakimbia, ni vifupi, vimeruhusiwa, ni shule za umma, lakini wao wanazungumza kwa hoja hii kwamba yeye mwanamke ana uhuru wake, kutamani kwako ndio shida yako.
yeah.
Umeona? Kwa hiyo zuia tamaa zako. Na kuna misemo hapo Bongo anasema kama umetamani watoto wa shule mtengenezee sketi ya kike, sketi ya shule mkeo eh.
Mke wako yeah.
Yaani wanawake sasa kuna vigezo hivyo vyote tunaviweka ili tumzuie mwanaume asitamani. Umeona? Kwa hiyo tuwe wawazi tukusema mwanaume anatamani kwenye vigezo vipi, yani kwa viwango vipi vya nguo.
Na ndio maana hapo utaona utofauti. Mfano mtu akiwa mwembamba akavaa kipensi, lakini kipensi hicho hicho saizi ile ile akavaa mtu mnene, mnene ndo ataonekana kwamba amevaa uchi, lakini mwembamba anaonekana tu kawaida.
Mm. Mm. Yaani kawaida, yani kawaida. Utakuja kuangalia hata vyuoni wasichana, kuna baadhi ya simu tumepokea kwa rafiki zetu, mwembamba hasumbuliwi na walinzi, hajavunja sheria. Dada ana shepu yake kavaa kwa vigezo vile vile, anaonekana kavaa vibaya. Kwa hiyo naposema utata ni hapo. Kwa hiyo tuzungumzie tamaa, kumbe ni viwango vya tamaa vya wanaume vikontroliwe.
Kwa hiyo mwanaume mwenyewe unatakiwa ujicontrol, kwamba usitamani,
Mm. Mm. Yaani usitamani, tuseme
au hata ukitamani basi ishia tu kutamani ya.
ishia kutamani, kaa nayo moyoni, ila wadada
Lakini sio acha kulalamika kwamba amevaa uchi, amevaa nini.
Ehe. Kwa hiyo tuweke tu sheria yetu kwamba viwango viwe magotini, nguo isimshike mtu mwilini.
Kwa hiyo kama kajaliwa mwenyewe
Kazingatia vigezo hivyo, mimi kwangu bwana nasema haina shida, hiyo shape yake ni majaliwa kwa sababu hata ndani ya dela shape zinaonekana zipo.
haina Kwa hiyo watu waishie kuwalalamikia wanawake kwenye hili swala kwamba amevaa vibaya, hajavaa kujistiri, unamwangalia hata kama amevaa kujistiri kutokana na umbo lake.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tusiwe tunalalamikia.
We meza mate, tulia.
Wewe mpenzi mtazamaji, unaweza ukatuandikia ujumbe mfupi hapo, ukaachia komenti yako, ukatuambia hii wewe unaionaje.